Inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kilichojaa ndani ya wahubiri wa sasa ni wachumba magari na kwenda Ulaya. Hivyo ndivyo watamanivyo, ndivyo vijazavyo mioyo yao. Ndiyo maana unaona kila kona vinazungumzwa. Maisha ya usafi sasa yamepumzishwa, hata yakiongelewa yanaongelewa kidigitali. Ukifika
Hasepaid, glory my Lord. Shalom, shalom na wasalimu wanangu katika jina la Yeshua. Apewe sifa Yeshua. Ni mimi Bwana na Mwokozi wenu Yeshua, bado nimekuja kufundisheni na pia kuwapasha habari njema. Glory my Lord, ninaomba. Baba, nakushukuru kwa sababu nalikuweko ndani yako kabla vyote vya ulimwengu havijaumbwa. Nami nina uhakika ya kwamba ninakutukuza ningalipo duniani, nawe utanitukuza kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla kuwekwa misingi ya dunia. Vyote vya ulimwengu kabla havijakuwepo nalikuwa kwako, nami nalikujua nawe ulinijua, nami nalikuwa katika utukufu na ufalme na kutawala kwangu. Tazama, hawa wote ni mioyo ya wanadamu inayotafuta uzima wa milele, nami nawapa uzima wa milele kama ulivyonipa mimi, nami nawapa huo uzima, ukakae ndani yao, nao wakapate kuwa pamoja nami katika ushirikiano kama mimi na wewe tulivyo na umoja, nao wawe na umoja wao na mimi. Maana Roho wangu atakapowajaa na kukaa ndani yao, huo ndio umoja ambao ninao mimi na wewe Baba. Tazama mioyo hii, naomba wote wakaurithi ufalme wa mbinguni. Baba, nitakakokuwa, naomba roho hizi ziwe nitakakokuwa. Naomba kila yoyote aliye hapa anayetafuta uzima huo hanifikie mimi. Hakuna ajaye kwangu asipovutwa na wewe. Nami nimefurahia wao, nimewapenda kama ulivyonipenda, nami nimewapenda. Nami nimewaachia pendo langu ambalo nalilitoa kwako. Maana mimi nikipenda, Baba, wewe umependa. Maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe na mimi tukao pamoja. Maana mimi ni mwili wako, mimi ni hekalu lako. Maana Roho wako akaa ndani yangu, naye apata kusamehe dhambi za ulimwengu. Yes, I got re bri hi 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 si. Asante sana, mali glory masi. Utukufu mrudie Mungu aliye hai. Kumbuka siku zote kumshukuru Mungu kwa hali zote. Uwe navyo usiwe navyo, uwe maskini uwe tajiri, kumbuka kumshukuru Mungu. Haleluya. Kumbuka shukrani. Shukrani siku zote na sifa zinakaa ndani ya mtu aliyeokoka. Paulo anasema hata mmoja wenu ajapofiwa na kuwa na huzuni, asihuzunike, bali afadhali atafakari zaburi na nyimbo za rehema ndani yake. Uokovu sio uvumilivu, sio kuvumilia maumivu, bali uokovu ni kuwa na amani, rehema na neema itokayo ndani yako. Mtu akiangalia huyu mtu furaha yake inatoka wapi, hawezi akajua, lakini anakuona siku zote ni mwenye furaha. Mtu anashangaa kwamba mbona jamani mwenzangu ana amani, mbona mwenzangu ana amani ya kweli itokayo ndani ya moyo, lakini mimi nina pesa na nini, lakini sina. Kwa sababu amani yako inatoka ndani yako. Maana uko ndani ndiko kuliko na uharibifu mbaya. Uokovu haukulenga miili, bali ulilenga roho za wanadamu. Ndio maana Bwana Yeshua akasisitiza mara nyingi ya kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo kitokanacho na roho ni roho. Mwili wangu haufai kitu, bali maneno yangu ndiyo roho na ni uzima. Kwa hiyo mimi Kristo nawaambieni, mwili wangu huu japo ni kijana, japo ni nini, haifai kitu. Kinachofaa ni maneno yangu yaletayo uokovu kwa wanadamu. Injili ni nini? Injili ni mafundisho matakatifu ya misingi ya utakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu yanayotoka ndani ya Kristo, yaletayo wokovu kwa wote wakao ulimwenguni.
Ri bri sai God rai samasi glory pai tai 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 si. Nani alijua miti huokoka? Haleluya. Ndio maana kuna wakati nishaisikia, msijua alikuwa mtume mali ya Bwana manani, akisema kwamba kulikuweko na nini? Na revival. Revival inaitwaje? Uamsho kwa Wabembe, miti ikatikisika. Miti huokoka. Ndio maana unasikia nyinyi hubirini, mawe haya yatashuhudia. Maana pia mawe ni roho ya Mungu, miti ni roho ya Mungu. Hese Bryce I see. Kwa hiyo ndani yako ng'ang'ania ndani ibadilike. Yaani ukiwa peke yako unaweza kutenda utakatifu, basi umeanza uokovu. Akili yako ukiwa peke yako inaweza kufikiri wema, basi umeanza kuokoka. Amen. Apewe sifa Yeshua. Nahubiri kwa ujasiri, maana siku zangu zinawadia sana kuingia Yerusalemu. Zinawadia kuingia katika mji mkuu, nyumbani kwa Ibilisi, mji mkuu kutakako kuwa na nini? Na uovu. Najua kwamba hivi karibuni nitakuwa Nairobi, lakini sijui huduma itaenda namna gani. Hapo ndipo sasa ulimwengu unapaswa kunichukia kabisa na unapaswa kuaibika kabisa. Hapo ndo manabii wa uongo ni kutetemeka tu, ni kutetemeka. Kwa sababu hey, japo nasema tu ni kama ungefunguliwa kidogo tu, yani japo kidogo na Mungu mkuu katika roho, ungeona jinsi watu wanakimbia huku na huku, huku na huku. Tutamzuia aje? Mimi sijasoma theology, na nasisitiza tena, sijasoma theology. Mkiona mtu ambaye anafanana na mimi yuko kwenye darasa la theology, naomba mwanze kukemea hilo, ni pepo, sio mimi, ni pepo. Na ikiwezekana kimbieni, mazingira hayo ni ya mashetani. Siwezi kanyaga kwenye shule ya theology hata even a single day. Labri I kai. I will never go to a theology college. Ama mkiona muumini wangu yoyote nitakayetumika naye ako kwenye darasa la theology, naomba mchukue na mpeleke kwenye rehabilitation center, kwa sababu ama mwanze kukemea sana, hilo ni jini, hiyo ni shetani amevaa sura yake. Maana bora nifie kwa Mungu, bora nife mtakatifu kuliko niishi mwenye dhambi. Bora nife niking'ang'ania Mungu kuliko niishi nikiwa mateka wa shetani. Ni bora nidharauliwe kwa sababu ya utakatifu kuliko niheshimike kwa sababu ya dhambi. Ni bora niishi kwenye kuchukiza wenye dhambi watakaotafuta kuniua kuliko niishi kwenye kuwafurahisha katika dhambi. Bora utakatifu wangu uchukiwe kuliko dhambi zangu zipendwe. Haleluya. Ni bora niwe maarufu kwenye njia ya chuki, yaani watu wanichukie, ninavyochukiwa ndio injili inavyosambaa, kuliko nihubiri mafanikio injili yangu isambae kwa wenye dhambi kwa njia ya pendo la dhambi. Never. Kwa hiyo sina kibali ya theology, yani maana yake sijasomea theology. Mnaona, shetani ni mjanja. Shetani alijua huu mwaka nitaenda kuhubiri Nairobi, na ninapofika kanisa itakuwa kubwa once, kwa sababu ya si wanadamu wengi wana matatizo. Nimetumwa kufungua vipofu, viziwi, viwete, magonjwa, kansa, kisukari, lakini mimi nauza miujiza. Ina maana siwezi nikakuponya kansa alafu urudi katika dhambi. Never. Afadhali nisikuponya nikufukuza kanisani. Naweza hata nikakubeba mwenyewe nikakuweka nje ya kanisa. Kama unajua upo tayari kuokoka, siwezi nikakusaidia. Hivyo tu. Lakini mbona niwasaidie? Mimi najua mtu ambaye amelemewa na magonjwa ni mtu ambaye watu, sio kwamba watu ni wabaya. Watu wanataka uokovu, lakini uokovu wenyewe ndio hakuna. Mtu anakimbia kwa Ezekiel ni kuokolewa, anapatikana na shetani. Anaambiwa utanunua magari. Sio magari, kuna watu wanabebwa kutoka kwa, Yaani wamepoza, lakini anatolewa kwenye Range Rover, anatolewa kwenye magari BMW, analetwa. Ni kwa sababu gani? Yaani gari alimsaidii, pesa imsaidii. Kuna amani ya dunia hii saa hii sio utajiri. Amani ya dunia hii ni Roho Mtakatifu, ni uokovu. Yaani amani na iko ndani, haionekani. Amani haionekani, furaha haionekani, kuridhika kuonekani. Hivyo ni vitu ambavyo vinarekebishwa na Mungu. Ukiwa na dhambi, hizo vitu vinakaa kwenye maisha yako, vinakutesa. Hiyo ndio maana unaitwa mtumwa wa dhambi. Yaani furaha kwako umegubikwa na wimbi la huzuni. Amani kwako ni kama ndoto. Ole wako ukifurahi siku mbili, utalia miaka miwili. Lakini Mungu anakuja kuwafungua. Tazama, Roho wa Bwana yu juu yangu, niwafungue wote waliolemewa, walioonewa. Kwa hiyo Nairobi ajipanga dhidi ya Masihi. Mtawezana kweli? Hallelujah, glory Masihi. Mondrai saila drise brai sailidre saila yaise Masihi. Hallelujah. Mtaweza. Wanahuzunika sana. Kwa nini mnizuie kuhubiri? Ni sawa. Hapo hakuna njia nyingine. Kwa sababu nilijua 2022 shetani ndiye alinijua. Hapo ndiye alijua. Shetani alijaribu mwenyewe. Nakumbuka kuna siku moja shetani alikuja kwa chumba changu saa 1. Hapo nilikuwa Bungoma huko. Saa 1 alikuja. Kukuja, jambo la kwanza aliloniambia, nilikuwa bado sijashona haya mavazi yangu. Haya ni mavazi ya magunia. Yaani magunia haya mavazi ni kuonyesha toba na kutubu kwa wanadamu. Yaani mnapaswa kuungama. Yaani ni mavazi ya kuomboleza kwa ajili ya ulimwengu na dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo aliniambia hutashona hilo vazi. Nikamwambia nitashona. Akasema ya kwamba unataka kuporomosha ufalme wangu ambao nimetumia muda mwingi na gharama nyingi kuutengeneza. Kusema hivyo nikaanza kumkemea kwa lugha. Maana nguvu za roho zikanijaa, nikaanza kumkemea kwa lugha. Ilikuwa mida ya saa 1, sijawahi sahau hiyo, sijawahi sahau hilo tukio. Nikadhani ameniacha. Siku nyingine tena akaja, niko tu peke yangu. Akasema, nilisikia hiyo siku, msidhani kwamba shetani pia ni kamtu kadogo. Nilisikia hiyo siku ngurumo iliyofunika nusu ya dunia ikisema, "Aah." Yaani ilikuwa jitu fulani lilinguruma. Kunguruma hivyo. Nakumbuka Ibilisi. Haleluya. Nakumbuka huo mngurumo. Akajaribu kunivamia akashindwa. Akasema hutaporomosha ufalme wangu. Mnajua dunia hii sio nzuri kwa ajili ya watakatifu. Kuna ulimwengu mwingine. We jua tu kama kuna hii dunia kuna ingine. Aliyeumba hii dunia alisema aliumba ingine. Kwa hiyo acha kupingana. Unapingana ukiambiwa hii dunia ilitoka wapi? Lakini aliyeumba amewapa kitabu ambacho ni Biblia, akawaambia na aliumba nyingine tena. Sasa wewe kiumbe ambacho unaishi unasema according to science we cannot determine where the world come. Hatujali na hivyo vitu vyenyu vya kijinga ati mmesoma. Hapana. Are you the one who created? No. So you don't know anything. Swali tu, wewe ndo umeumba dunia? Hapana, nyamaza, hujui chochote. Tutafuata ujumbe wa yeye aliyeumba. Alisema nini? Aliumba ingine iko. Sasa anataka kutuhamisha kwa hiyo ingine. Tutatii yeye atuhamishe. Sio wewe. Ninyi hamjui ulimwengu. Mnasema ulimwengu ni sako, lakini ulimwengu ni rectangle. Ni rectangle, kuna pembe nne za dunia. Ulimwengu sio circular. Kwa hiyo Nairobi Mpaka niwe na kibali cha theology kufungua kanisa, mpaka niwe nimesomea theology, na hakuna siku nitasomea. Jiulize nitahubiri aje? One. Two, kuna mavitu vitu mpaka ukuwe navyo ndio ufungue kanisa. Two. Sina hivyo vitu hata moja, hata sijui ni vitu gani, lakini kuna tu ma document. Two. Three, kulikuwa na mjadala kwenye bunge la Nairobi, umepita pita muda, kwamba iamuriwe kwamba tangu mtu asimame tu kwa street mahali ana evangelize alipe 500. Mimi nitalipa 500 kuhubiri? Kuhubiri? Nitatoa wapi hizo 500? Nilijua ni mfumo tu. Ndio maana huku King Charles alikuja hapa kuongea na Ruto. Nakumbuka kuna wakati niliwaambia niliona ikulu ya Kenya, lakini niliona Ruto wakiwa wawili wamekaa kwenye viti viwili vya rais, viti vya ikulu. Mmoja amevaa suti ya blue, mmoja amevaa suti ya black. Nilishuhudia iko kitu wale watu waliokuwa kwanza kwa. Mmoja amevaa suti ya black. Aliyekuwa amevaa suti ya black alikuwa amekasirika sana. Lakini aliyekuwa amevaa suti ya blue alikuwa anatabasamu. Yaani ina maana sio Ruto anayetawala, kuna kinachotawala nyuma ya Ruto. Na huyo ndo Ibilisi. Ndio maana kile kia Uingereza, King Charles hajawahi tembelea nchi yoyote ya Afrika. Alikuja tu Kenya direct kwa sababu yeye ni masihi wa kipepo. Hao ndo sasa, huyo ndo foreign, huyo ndo kama Elia anayeandaa njia kwa kuja kwa yule mpinga Kristo ambaye ni mtoto wake Prince William. Na 2037 huyo mtu atakufa na atainuka mtoto wake. Mtajua kweli mimi nasema ukweli. Akaja, alikuja kufanya nini? Sio maziara, alikuja kuongea na Ruto. Press this, press the church. Ya kwamba ifinye kanisa, isijaribu kutoa huyo mtu. Isijaribu huyo masihi asihubiri. Lakini sasa it is period, naenda Nairobi, nitahubiri. Mwenye nguvu mpishe mwenzake. Kama ni kuuawa, heri nife katika Bwana kuliko kuishi katika dhambi. Nimekubali kufa. Nimekubali kukufa, lakini siwezi acha kuhubiri. I tell you, siwezi acha kuhubiri. Hata kwa nini? Hata kwa bunduki. Nimekubali, nawaambia ngojeni basi niwaambie hawa habari njema, alafu nikishamaliza nipigeni marisasi mnayotaka mbele, lakini niahidi kwamba mtaniua mbele ya waumini. Kill me in public. Kama tu Stefano, sasa hivi ni rahisi, sio mawe. Chukua bunduki nipige marisasi unayotaka hata 30. So long as I preach, nitahubiri. You can't stop me from preaching. Any government. Hata sasa nikitoka nikienda US nitahubiri US. Nikitoka niende nchi ya Kiislamu nitahubiri huko, watu wataokoka, nitatenda miujiza ninayotaka. Kwa hiyo sasa itakuwa mwenye nguvu kwa sababu sasa sina namna. Siwezi enda kusomea theology, hiyo ndio obvious. Mimi nitaenda kufundishwa na wanadamu wakati ambao wanafundisha ili andiko nalo lijua. Ili andiko liliandikwa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye mimi. Hili andiko, hii Biblia. Alafu niende mwanadamu anifunze. Utakuwa unanifundisha nini? Unaharibu muda wangu na muda umeisha. Kwa hiyo it is like that. Na ukweli tu ni kwamba mimi situpwi gerezani. Hiyo ndio ukweli. Najua tu mtumishi ukienda tu kuhubiri hubiri ukweli kidogo umefungwa. Sawa, let's play the game. Whoever wins, congratulations, but you'll never defeat me. Ni kwa sababu gani mnaona ni sina mashaka, sina wasiwasi? Mtu hafai kuwa na wasiwasi kwa sababu yangu. Never. Yule yule Kristo akamwambia, walimwambia sijui Herode anakutafuta, akamwambia nenda akamwambia huyo mbweha niko hapa. Na huyo alikuwa hajapewa uwezo mwingine wa kufanya mambo mengine kama kuita moto na nini na nini. Alikuwa ameambiwa tu jizuie uwape agano, jizuie uvumilie uwape agano. Mimi nimekuja kwa hukumu.
Lakini ninavyolindwa, Elisha akasema, "E Bwana, mfungue mtumishi." Akamgusa macho yule mtumishi wake, sijui alikuwa anaitwa nani. E Bwana, mfumbue macho, akaona magari ya moto yamewazingira. Basi hivyo mimi security yangu naijua. Naijua nilivyozungukwa, najua aliye mbele au kuna huku na huku, nahudumiwa na malaika, najua. Hakuna anayeweza kuniua ama kunizuia kuhubiri. No, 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 no. Hata mtu asikie vibaya, hata shetani atoe mbinu gani, never. Na ikielekea sana na uwezo wa kutenda jambo lolote kwa kinywa changu na likatimia. Hiyo ndio uwezo nilio nao. Sijawahi waambia sana kunihusu. Mimi huwa sisikii sauti ya Roho Mtakatifu. Mkiniona nimenyamaza, nimekumbuka kitu. Huwa sisikii sauti, maana Roho Mtakatifu huyo ndo mimi aliyefanyika mwili. Hata kiwete nikikuona, si eti sauti ya Roho iniambie sasa mguse. Ninyi mtaambiwa hivyo mguse. Roho wangu nakwambia mguse. Lakini mimi nikiamka na mgusa anainuka. Ndoto na maono huwa sioni. From 20 what? Huwa sioni siku hizi ndoto na maono. Huwa tu jambo nalolitamka ni la Mungu. Yaani chochote ninachokisema. Ndio maana ukiwa mgonjwa ukija kwangu nikisema na kuponya magonjwa yako, najua na ukapone, unapona. Amini hayo maneno yangu ndio uponyaji. Na ukapone, najua kinachotokea kwenye kinga ya mwili. Kuna kitu ambacho kinafanyika na ukapone, ni roho inayokuponya. Nikisema pokea uponyaji, mimi nakuinua, inuka mama, na unainuka. Hayo maneno yangu ndio, hata ukiamini tu haya unaanza kunena kwa lugha. Ndio maana sina mashaka. Sina mashaka ati sijui serikali itanichukua initupe gerezani, mimi naenda kuhubiri Nairobi. Full stop. Huko ndo naenda kuhubiri Yerusalemu. Napanda Yerusalemu kwenda kuhubiri. Full stop. Washirika wangu kaeni kimya. Maandiko yanasema kwamba vita ni vya nini? Vita ni vya Bwana. Mwachie Bwana, vita ni vyake. Vita ni vyangu. Kama ni kufa nife. Kama sitoki kwa Mungu nitauawa huu mwaka. Kama natoka kwa Mungu nitatenda miujiza mingi. Hayamkini hata kuita moto kutoka mbinguni. Na ukaua tu watu wote. Kila atakayetaka kuniwinda yote watabeba tu majivu wakienda kufanyia DNA. Nitaamuru kitakachokuja kwa akili yangu nitakifanya pale. Maana ni uchungu sana. Sijamhubiria mtu vibaya, sijamfanya mtu vibaya, lakini kuwindwa. Kwa hiyo I'm going to Nairobi very soon. Very soon. Hallelujah. Maana muda umeisha na nawaendea kondoo waliopotea. Wanadamu wamejifanya vita dhidi ya masihi wake. Haya, nasoma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 89, 89, mstari wa 46. E Bwana, hata lini utajificha hata milele? Najua wengi wenu mnajiuliza, e Bwana, hata lini utajificha hata milele? Yaani umemtafuta Mungu lakini unauliza, mbona Mungu anitoke? Mbona sineni kwa lugha? E Bwana, utajificha mpaka lini? Yaani unajiuliza, tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Yaani huyu Mungu nitampataje vizuri? Hiyo ni swali nzuri. Ghadhabu yako itawaka moto, itawaka kama moto. Ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu. Haleluya. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu inaenda kuwaka kwenye nchi hii. Napoanza kuhubiri sio kwamba nahubiri mengine, ni ghadhabu na hasira ya Mungu. Najaribu niwaokoe wale ambao wana moyo wa uokovu. Asiye na moyo wa uokovu achana tu na mimi. Lakini unajua shetani lazima ajaribu. Ndio maana shetani hawezi akasamehewa kwa sababu anakosa kitu kinachoitwa huzuni kwa ajili ya dhambi zake. Anakosa hiyo huzuni. Yaani bado anafikiria tu kuna siku nitatawala ulimwengu huu, alafu kuna siku nitapanda mbinguni nimtoe yeye atawalae na nitawale. Haleluya. Hivyo ndo anafikiriaga, ndio maana kutubu kwake hawezi akasamehewa. Ndio nyinyi Huwa mnakosa huzuni kwa ajili ya dhambi zako. Huwa unakosa kumwendea Mungu kwamba sikukujua tu, lakini nimekujua. Mimi nakubali mapenzi yako. Tenda kwangu unavyotaka. Mimi ni kama mdudu tu kwako. Mimi ni kama umande ambao asubuhi upo, jioni umetoweka. Mimi ni kama ua lichanuapo vizuri, ua la kondeni. Linavikwa, lakini kitambo kidogo huwa linanyauka. Kwa hiyo kama hupo tayari kufia imani ulionayo, then you are not truly saved. Hujaokoka. If you are not ready for anything because of the faith that you have, then you are not saved. Hallelujah. Hujaokoka kabisa. Kama huna misimamo ya hatari kwa sababu ya imani yako, kumaanisha unajishuku. Ndio maana sasa hivi watu wataanza kunipinga, na ni maajabu sana. Watu wataanza kunipinga. Oh, nitawaambia kama kweli mnasema mimi nahubiri uongo, mimi nabii wa uongo, nimekubali mmesema mimi nabii wa uongo. Ninyi watu wa Yesu, akina Ole, akina Ezekiel, nabii wa ukweli. Sasa tunataka tujue Mungu wa kweli. Twende Kasarani, tuite moto, tujenge madhabahu. Si Biblia yenu mnatumia inasema Elia alijenga. Haya, jengeni kama Elia, kwa sababu Awori anasema yeye ni Elia. Kwa hiyo mko na Elia pamoja nanyi. Jiungeni na Elia wenu, Awori na wengine na wengine na wengine, alafu iteni moto ushuke ule madhabahu. Tujue kama kweli Yesu ndo Mungu. Huyo Yesu Kristo ndo jina la Mungu ama Yeshua. Alafu mimi peke yangu niwe na madhabahu yangu niite, muone kama itashuka. Wataaibika. Na najua hawawezi kukubali kwa sababu wana mashaka na Mungu wao. Wana mashaka na wanachokiabudu. Hawana ukweli na uhakika. Utaendaje mbinguni kama huna uhakika? Unaenda kwa nani? Pengine kwa mtume wako Mwamposa, pengine kwa nabii wako, pengine kwa Ezekiel, kwa Awori, kwa Ng'ang'a na wengine wapuzi wakubwa. Lakini kama una uhakika na Mungu, kumaanisha wewe ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi huishi kwa wasiwasi. Biblia imesema mtakatifu wangu ataishi kwa imani. Hey, lai God rabila mola glory sai. Lakini aliye na wasiwasi hana Mungu, maana hujui kama Mungu atatenda. Sijui kama atatokeza. Mkiita moto hamjui kama Yesu atatoka, atatokeza. Hamjui kama Yesu atajibu ama hatajibu. Lakini mimi nikisema Yeshua, hata wacha Yeshua, niseme tu naamuru moto ukatoke kwenye mbingu yangu takatifu na ukayale madhabahu haya, na moto unashuka. Hayo maneno tu. Ninyi nitaruhusu paka mtubu tu. Hosame, hosame, nihurumie Bwana, nirehemu Bwana. Munene kwa hizo malugha zenu, munene munene, mtaona nothing. Ni kwa sababu ninyi mmepotea, lakini hamtaki kurekebika. Mtu ambaye anaenda mbinguni huwa anapenda kurekebika. Mnamuona Nikodemo, wenzake wanagairi, lakini Nikodemo anajificha usiku, anaenda akapate angalau chakula na maji ya uzima. Anajificha, anatokeza, nifanyeje niingie? Najua kweli wewe unatoka kwa Mungu, lakini wengine wanapinga. Kwa hiyo hao ndani ya Yesu kuna watu ambao watajificha, watatoka. Yeshua ndio Mungu. Ni ukweli, huyu ndio mwana wa Mungu. Wanajificha, wanatokeza. Lakini waambieni jirani zako, kila mtu ajue umeokoka. Yes, being saved, it is your opinion. It is your right. Sasa kitakachokuja, tatizo litakavyokuja, mi nadhani ni mambo ya theology na manini manini. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu kama havingekuwa mungejuaje mimi ni Kristo? Ni kweli. Kama havingekuwa vinizuie nitende miujiza na maajabu, mungejuaje natoka kwa Mungu? Kitabu cha Ufunuo kingetimiaje kwamba wale manabii wawili wana uwezo, Ufunuo 11, wana uwezo wa kuita moto kutoka mbinguni? Kingetimiaje kama hii misukosuko haingekuwepo? Lazima ikuwepo. Haleluya. Lazima misukosuko hii ikuwepo. Yaani katika ugumu Mungu anajitukuza. Kama ingekuwepo bahari ya Shamu, tungejuaje matendo makuu ya Mungu kuigawanya bahari? Israeli wangekuwa na doubt kuhusu Mungu wao, wangekuwa na mashaka na huyu Mungu. Lakini kwa kuwa bahari Mungu alifanya ikuwepo, kwa sababu kuna siku atajitukuza kwayo. Nao hawa Mungu amewatumia kuweka mitego mbele yangu, mitego, mitego, ili waje watumiwe kama vyombo vya kutega, ili Masihi ajapo aje na Nguvu za ajabu na miujiza na ishara. Maana kweli Ufunuo inasema wana uwezo wa kuita moto kutoka mbinguni, ama utoke ndani ya kinywa chao ndo kutoka mbinguni. Ndani ya kinywa ndo mbinguni, ni fumbo. Nikisema na kwa kuwa mmetaka kunizuru, moto ukashuke na ukawale, ukawale nyote. Nikimalizia tu nyote tayari tu, hata mtu akimbia anguka kwenye Indian Ocean atakufia hapo. Hiyo moto itaban mpaka ndani ya maji. Hiyo ni ghadhabu ya Mungu, haikimbiwi. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwenyewe lazima uwe na standard za uokovu. Ni kama mwanafunzi shuleni. Kuna yule mwanafunzi anachukulia masomo kimchezo. Hao ndo wale ambao wananisikiliza lakini hawabadiliki. Jehanamu itawangoja. Lakini kuna yule mwanafunzi ako na standard zake. I must pass exams. Ako na standard zake kwamba lazima nipite mtihani, lazima nisome kwa bidii, lazima niwe ni mwenye kufanya kazi ya mwalimu kwa sahihi, lazima nifuate maagizo ya mwalimu. Hivyo ndio uokovu upo. Kuna wale wataokoka wanafuata Biblia moja kwa moja, wanayatii maneno yangu bila kushuku hata moja. Mwalimu akiwa akikufunza hesabu kwenye ubao, alafu wewe unaanza kushuku kwamba huenda huyu mwalimu anatudanganya hesabu hii. Utaielewa kweli? Huwezi. Ndio ninyi hamnielewi kwa sababu ya imani yenu haba. Hamnielewi kwa sababu mmepungukiwa na imani. Mitume walipokuwa ndani ya boat inaitwaje? Ndani ya mashua, bahari ikaanza kuyumba yumba. Bola kandara yande yasika. Bahari ilipoanza kuyumba yumba hivi, hawaku expect, yani hawakutarajia kwamba yule Kristo aliyelala ataisimamisha haya mawimbi ya bahari yasimame. Kwa hiyo Mungu anatenda yasiyowezekana. Watu watadhania kwamba mimi ni mhubiri kama wengine na nitende miujiza ya ajabu. Mtadhania kwamba huyu atafika huko ashikwe atiwe gerezani. Na mnaona polisi wakikuja na amuru na moto unashuka na unawaua wote hapo. Kuna mtu ananisongea. Ndio maana lazima Mungu aeke mazingira ya Biblia kutimia. Ndio maana lazima Mungu akuweke kwenye mazingira ambayo utakatifu utatimia kwenye maisha yako. Huwezi niambia kwamba unasikiliza mahubiri yangu huko Nairobi alafu unaenda kwenye vikanisa vya Yesu, vya Yesu, vya Yesu. Lazima uwe kwenye mazingira ambayo Biblia itatimia kwako. Mafundisho ndio Biblia. Mafundisho ya kweli yatatimia kwako. Ndio maana uwe makini katika kulichagua kanisa utakalolishiriki. Not every church is from God. Makanisa ya kuzimu yameteka ulimwengu mzima. Manabii wa uongo wamezunguka dunia kama uchafu. Wanafuata roho zenu tu. Mtu ukimwambia roho zenu anashangaa, au kumbe ni roho za wale wengine, akina Mwangi, akina Kamau, akina Njeri, akina Wafula. Hapana. Anafuata roho yako unayenitazama. Kwanza wewe ambaye umejua ukweli. Shetani anapofanya mambo yote kila kitu ni kwa sababu akuteke jehanamu. Ndio maana miujiza yangu, si mnaona elimu yangu imepita akili za watu. Pia miujiza yangu lazima ipite akili za watu. Hivyo tu, si mnaona nafundisha, navumbua vumbua mambo, navumbua vumbua mambo, ubatizo wa maji mengi nini nini, hakuna vitu kama hizo, utatu, hakuna jina ni Yeshua. Sasa tarajieni pia miujiza yangu iwe tofauti na hiyo, iwe tofauti na hivi vitu ambavyo vinatendeka tendeka hivi. Tarajieni unique miracles, tarajieni unique salvation. Tunaokoka kuwa watakatifu. Dhambi isitajwe kwetu. Dhambi ni matendo ambayo yanatendwa nje ya Mungu. Ina maana tendo ambalo halifanani na Biblia, ukiona tu unatenda kitu kisichofanana na Biblia, basi wewe hautendi utakatifu. Maana Biblia ni maneno mengi sana. Utakatifu ambao mwanadamu anafaa kufanya huwa nakumbuka sasa hivi ni 661 point, ilikuwa point 22. Niliandika mahali sikumbuki yote, lakini 661 point something. Hayo matendo 1 2 3 4, mtu akihesabu matendo matakatifu ndani yako yafike 600, 61. Hilo ndo deni lililolipwa Kalvari. Haleluya. Na hiyo kitu ilifutwa kwa Biblia. Hata yale mateso ambayo aliteswa yamepunguzwa kwa Biblia. Mngeona mngelia, mimi ni katika roho mateso yanatokeza tu. Hiyo Biblia inatokeza tu sasa ile ambayo walificha. Mathayo alikuwepo akimtesa, kwa hiyo aliandika kila kitu bila kuficha hata kimoja, ili wanadamu wajue alivyopitia Mwokozi wenu ambaye wewe unachezea wokovu. Ndio maana roho akishuka ndani ya kila mtu ni kulia tu machozi. Hakuna mtu ambaye roho anashuka ndani yako akasema haleluya, haleluya, ahimidiwe Mungu, Mungu mwema na mwenye thamani, ashukuriwe Baba aliyezifanya mbingu na nchi. Hakika roho hii thamani mbele za Bwana. Anashuka tu, oh, saprika tarabasi, ni kwa sababu ya madhambi. Sasa ulipolipiwa deni la dhambi, ukaanza kudaiwa deni la utakatifu. Yaani kama shetani alikuwa ulikuwa mdeni kwa shetani, Kristo akashuka, akavaa mwili, akasulubiwa, damu yake ikalipa, damu yake ikalipa hilo deni la dhambi. Ndio maana Biblia inasema alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Sasa yeye anakudai deni lake ambalo ni utakatifu unaolingana na dhambi ambazo ulikuwa umetenda. Kwa hiyo utakatifu unapaswa kutenda utakatifu kupita hata akili zako. Kuna mambo ambayo utayaishi bila kuyajua ukiwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa akili zako huwezi ukaishi. Mambo mengine ni vigumu. Haleluya. Mambo mengine ni vigumu kuyaishi bila Roho wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo mataifa wamejipanga dhidi ya Kristo. Na hata wewe utakapookoka vizuri, utaona wenye dhambi wakijitenga na wewe, na hata yamkini wengine wakipanga uovu dhidi yako. Petro anasema msikuwe na dhamiri mbaya juu yao, akutendaye mabaya usifikiri. Mtu anasema nitanyamaza, lakini rohoni anasema atakufa huyo, atakufa huyo, amenitendea mabaya. Hakuna kitu kaa hiyo, Mungu atatenda. Mwache, useme kama Mungu kweli, wewe ni hakimu wa haki Yeshua. Kama nimetenda mabaya basi usimwadhibu. Ama unasema tu kama nimemkosea nisamee, kama sijamkosea Bwana wewe ndo utakaamua utakalomfanya. Ama unasema tu nishakusamee, msamee tu, msamee tu usahau, utaona atakayotendea kwake. Msamee tu, utaona tu dhiki atakayopitishwa. Hasira ya Bwana huwakalia wale wenye dhambi wanaojaribu kucheza na wale watu wake. Kwa hiyo mimi ni Bwana. Na hauwezi sema we ni mwana wa Mungu kama kazi za Mungu hauzifanyi. Si Biblia inawaambia kazi za Mungu vizuri, mnaona mwana wa Adamu alivyotenda. Kwa hiyo siwezi kurupuka tu ni mwana wa Adamu na sitendi yale yale tu, sihubiri yale yale. Ndio maana nahubiri injili tofauti. Ni kama tu yule alipokuja wakasema anapoteza huyu. Hii elimu hata mitume wanapigwa, wanaambiwa msihubirie mtu yoyote hii elimu. Ndio hii yangu. Si sasa hivi mtu akisikia ya mahubiri anasema hata usiambie mtu yoyote ya mahubiri ya kufuru, ni ya uongo. Hivyo sasa jiulizeni, kati ya mwana wa Mungu na Mafarisayo nani aliyekuwa sahihi? Ni mwana wa Mungu. Kati ya ninyi na mimi nani atakuwa sahihi? Ni mimi. Na kazi nizitendazo nitageuza dunia hii itakuwa yangu. Hivi wazungu, Waarabu na nini hivi. Katika wema wa Mungu nimeshuhudia makubwa. Kumbuka tu Mungu anavyotenda kwako. Kuna wakati inafaa ukae utafakari kuhusu jambo ambalo Mungu amekutendea, kuliko kutaka vitu vingi ambavyo hata Mungu anajua nikimtendea hata kumbuka. Maana kama hajakumbuka dogo hili, kubwa atalikumbuka, silitampoteza. Kumbuka tu Mungu amekutoa wapi. Kumbuka Mungu anataka uishi aje. Kumbuka Mungu alipokutoa paka ukafika kwangu. Ajaye kwangu aendi jehanamu, na waambieni na mtasadiki. Aendi. Mtu akuje hapa hivi hivi tu ati akuje kwa sababu ya views. Nani amekuambia? Hata natafuta mbinu, nikishapata mtu ambaye anajua online hivi vitu, nitamwambia fanya YouTube isikuwe ikinilipa.
Watoe hiyo video yao ndogo ndogo hizo za kuharibu utukufu, zitoke kwa channel. Hapa hatutafuti pesa bwana, tunatafuta utukufu wa Mungu na ondoleo la dhambi kwa wanadamu. Nawaambia toeni hivyo vitu, sitaki hela zao, hela za wenye dhambi za Freemason, mimi nizishike. Am I stupid and mad? Kwani mimi sina uwezo wa kufanya kazi kwa mikono yangu miwili? Honda ya seka la mariko remo salama yasi. Haleluya, haleluya, haleluya tu. Ye malasika la mandi saraya maya. Haleluya, haleluya, amen. Amen, kwa sababu utukufu, ufalme wa wanadamu umekuwa wa Mungu. Najua Kenya ni nchi ambayo watu wengi wanapenda Mungu. Lakini shetani naye amewekeza pakubwa. Nadhani pia nchi ambayo haijulikani julikani lakini ina manabii wa uongo wengi sana ni Kenya. Na nchi ambayo manabii wa uongo wanaipenda sana, hata wa Nigeria, wa Zimbabwe, mpaka wa Marekani wanaipenda sana nchi ya Kenya kwa sababu hiyo ni nchi ya agano. Ndo shetani anapenda sana akuja wachafua wachafua. Mungu anachafuanga hata kile ambacho Mungu anasafisha. Mungu husafisha hata kile ambacho kimechafuliwa sana kwa njia ambayo haionekani, ni kwa njia ambayo inaonekana hakiwezi kikasafishwa. Paulo alikuwa amechafuka sana, mikono yake imejaa damu ya watakatifu, mpaka Anania anashangaa na Bwana Yeshua anamuuliza, huyu hata ametumwa kutuua? Lakini Mungu alikisafisha kichafu kilichoonekana ni kichafu kabisa. Kwa hiyo usijali kwa ajili ya dhambi nyingi ambazo umezitenda mbaya mbaya. Mungu bora uwe na moyo wa kubadilika. Ndio maana Paulo mwanga unampiga, anasema ni nani Bwana? Yaani alikuwa tayari kubadilika na akakuwa msafi kuliko hata wale waliosema ni mchafu. Kwa hiyo usiogope na makanisa. Kuna wale watu ambao walisema wewe ni mwenye dhambi sana, ni mchafu, lakini una uwezo wa kuamua na ukaokoka ukawa msafi sana kuliko wao. Hailingani ulikuwa muuaji, kwamba Paulo alikuwa anaua watakatifu wa kanisa. Wewe tuulize tu kusema kweli, ushawahi uwa mtakatifu aliyeokoka kwa Roho Mtakatifu? Paulo alikuwa anaua mpaka wale wanaoenda kwa lugha, anawaua. Stefano analia, Baba, pokea roho yangu. Paulo ako hapo anaona wakipiga, hata anapiga, lakini alisafishwa. Japo dhambi zako ziwe nyekundu kama theluji, njoo tusemezane, nitakusafisha uwe mweupe kama theluji. Tusemezane, nyekundu kama damu, tusemezane. Ina maana wewe kusemezana na Mungu, ina maana anakuhubiria na wewe unaomba, anakuhubiria na unamuomba, anakuhubiria unamuomba. Ndio kusemezana hiyo. Hiyo ndio toba ambayo inazungumzwa kwa Biblia. Haleluya. Anakuhubiria, tubu dhambi zako, nyosha mapito yako, achana na uovu, fata utakatifu, omba sana, soma Biblia na wewe unaomba, nisaidie, nisaidie nifike unavyotaka, nisamee yale niliyotenda, unisaidie niende sana, nipiganie Bwana, nipe nguvu za kupigana, nifike unakotaka. Na yeye ako tu, mwanangu, zidi katika imani. Na wewe sasa unazidi kuomba ukimfikia, unazidi kuomba ukimfikia, unaomba ukimwendea, unaomba ukimwendea. Ye ndara ya sasa. Hiyo ndio sasa dhambi zako zinasafishwa. Anakuhubiria unaomba unasafishwa. Anakuhubiria unaomba unasafishwa. Anakuhubiria hivyo ndo unaokoka ukiwa mweupe mweupe kabisa. So mnavyofanya. Alese kanda ya saka. Barianda ya sika. Mola ya masia. Nashukuru sana. Ninachotaka kuwatia moyo ni kwamba kazi aliyoanzisha Mungu ataimaliza. Mungu kama ameanza uokovu wa wanadamu ataumaliza. Na pia Mungu kama ameanza kukuokoa lazima atakuokoa tu. Kuwa mpole na mtiifu. Pengine wewe sio mtiifu.
Utajawa na Roho katika dhambi? Hapana. Kuwa mtiifu na mpole na mwenye heshima na uoga wa Mungu. Hayo mambo mangapi? Kuwa na uoga wa Mungu. Uoga wa Mungu utakusaidia, utatenda dhambi, utaogopa mabaya na utapenda mema. Kuwa na heshima, mheshimu Mungu, mheshimu mwana wa Mungu, muogope, mheshimu, mtii Mungu na umsikilize. Kila mahubiri yafate kwa makini. Ya tatu, shikamana na Mungu. Kuwa muombezi mzuri, muombe Mungu vizuri. Hayo mambo tu hayo yametosha. Thank you very much. Asanteni sana, asanteni sana. Hallelujah, glory. Mpate kubarikiwa. Amen.